Ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka Jay TV, subscribe.
Kwa ajili ya kuja washing pamoja na nani, pamoja na sabuni zetu hapa kwa ajili ya kufacilitate kuingia apite hapa kwa ajili ya kwenda kufanya registration kama jinsi ambavyo wanaonekana hapa, mwingine anakuja anasimama.
Wanapita sasa hivi. Jipanga vizuri sana, teamwork iko vizuri sana. Kwa ujumla timu ni nzuri, wamejipanga vizuri. Tunduma mmejipanga, ukweli mmejipanga. Asanteni sana. Asanteni sana. Nikiangalia naona mambo yako vizuri. Baada tu ya kuona hii format ilivyokaa na jinsi ambavyo nyie mnashirikiana, mimi nimekuja kuhamasisha umakini. Kuhamasisha nini? Na kuhamasisha kwamba tusichukulie poa. Tusichukulie poa. Tuje tukadhania tukaleta taharuki ambazo sio za lazima. Ila tukipata mtu tusifiche, si ndio jamani? Tusifanye nini? Tusifiche, tuseme ukweli. Lakini pia tusidhanie alafu baadaye tunakuja kurudi nyuma tunasema yule tuliyemdhania sio. Hii haijakaa vizuri. Yaani ni lazima utizame kwa akili ya hali ya juu sana. Na ni wakati ambao unatakiwa uwe makini sana. Na ujisikie ni aibu poti yako ikawa imepitisha mtu mgonjwa akaingia nchini. Amepitia hapa, anaenda kukamatwa Mbeya, anaenda kukamatwa Iringa. Sinatakiwa hata utoke ujiuzulu. Mkuu, nashukuru na kuomba uendelee kutuunganisha, lakini kukuombe bana, kama ambavyo nimeomba kule mkoani, kwenye hii wilaya yako, ajenda sasa ya jinsi masuala ya afya yanavyofanyika hapa kuhakikisha tuko salama, iwe ni ajenda yako ya kudumu pamoja na kamati ya ulinzi na usalama.
Sisi hapa katika mpaka wetu wa Tunduma tumejipanga vizuri, watu wetu wa afya wa mpakani wamejipanga vizuri, lakini vile vile na taasisi zingine zote ambazo za serikali zilizopo hapa mpakani zina ushirikiano wa pamoja katika kupambana na viashiria vya MPOX. Tutaendelea kuwaelimisha wanajamii kutoa taarifa endapo watamuona mgeni mwenye dalili hiyo. Lakini vile vile tumeshawaelekeza viongozi ngazi ya vijiji na ngazi ya kata katika maeneo ya mipakani, na vile vile wahudumu wa afya katika ngazi za vijiji na ngazi za kata washirikiane kwa pamoja katika kuwaelimisha wananchi, lakini vile vile endapo mtu atahisiwa basi au atakuwa na viashiria waweze kufikisha taarifa. Tunasisitiza kwamba hizi ni tahadhari ambazo tunachukua, na mpaka sasa hivi hatuna mgonjwa yoyote. Kwa hiyo hakuna haja ya kuwa na taharuki. Hakuna haja ya kuwa na taharuki, wananchi waendelee kuwa watulivu. Serikali inaendelea kuchukua jitihada za kuhakikisha ugonjwa huo hauwezi kuingia katika hauwezi kuvuka mipaka yetu.
Endelea kutoa elimu ya afya juu ya ugonjwa, utambuzi na kutoa namba za mawasiliano kwa vyombo vya usafiri hasa malori na mabasi ya abiria yanayokuja Tunduma OSBP kuwasiliana na ofisi ya Port Health wanapokuwa na msafiri mhisiwa ndani ya chombo. Lakini pia tumeendelea kutoa elimu ya afya juu ya uelewa, utambuzi na kutoa taarifa kwa jamii zinazozunguka mpaka wa Tunduma OSBP na makazi ya Tunduma kwa ujumla wake. Tunatekeleza uchunguzi wa kila siku wa afya za watu na ukaguzi wa maiti zinazoingia nchini kupitia lango la Tunduma OSBP na kituo cha gari moshi Tazara, sanjari na matumizi ya eneo maalum la kunawia mikono kwa maana ya mass hand washing facilities. Tuna eneo kwenye mabano hema kwa ajili ya kutengwa na kufanyiwa mahojiano msafiri yoyote atakayegundulika kuwa na viashiria vya ugonjwa wa MPOX kama vile joto la mwili lililozidi centigrade 38 na dalili zinazoonekana na macho sanjari na msafiri anavyojisikia kwa maana ya sign and symptoms. Tuna wataalamu, vifaa na eneo kwa ajili ya usibuaji wa vyombo vya usafiri vilivyoathiriwa na viashiria vya ugonjwa wa MPOX kutoka kwa msafiri mhisiwa aliyesafiri na chombo husika. Tuna mawasiliano ya muda wote na ofisi ya TMO Tunduma TC kwa ajili ya upatikanaji wa timu ya dharura kwa maana ya Rapid Response Team Na gari la wagonjwa. Tangu kutolewa tahadhari ya ugonjwa wa MPOX nchini mapema mwezi Agosti 2024, tumetekeleza uchunguzi wa wasafiri 9910, maiti 6, mabasi ya abiria 51, lakini na malori kwa maana ya trucks 7612, ambapo kati ya hivyo hakuna viashiria vya homa ya MPOX vilivyobainika.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.